Leo bwana, nimetembelea katika shina ama makao makuu ya Yanga Africans Jangwani kama unavyoona hapo. Bwana, nimeenda kuzungumza na kiongozi ama mshabiki wa Yanga da Africans.
Kajipanga wapi? Kaenda Uturuki kutengeneza shepu yule. Uturuki kaambia Uturuki imekaa siku ngapi? Kaenda kutengeneza shepu tu anarudi hapa, wanazuga pira Uturuki, pira gani limepigwa pale?
Naam, mpenzi mtazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume ambaye nilihitajika kuumbwa kabla ya huyo mwanaume anaitwa Adam. Leo bwana, nimetembelea katika shina ama makao makuu ya Yanga Africans Jangwani kama unavyoona hapo. Bwana, nimeenda kuzungumza na kiongozi ama mshabiki wa Yanga da Africans. E bwana, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abu Hamadi Omari.
Abu Amadi Omari.
Abu kwa kifupi ila ni Abu Dhahar.
Sawa. Bwana, juzi mmecheza na watani wako wa jadi Simba Sport Club. Je, unafikiri kuna kitu gani ambacho kilichotokea mpaka Simba kwa wafunga?
Kusema kweli wametufunga, wamechukua ubingwa, lakini ukiangalia kiuhalisia kwanza ni mashindano ambayo ni unaweza hata ukimhadisia mtu alokuwa hayupo Tanzania akashangaa.
Ndio.
Yaani huyo alochukua ubingwa unaambiwa katika mechi mbili alizocheza hata goli offside hana, hapo ndo bingwa. Wewe ni maajabu haya.
Lakini wameshinda na wamechukua ngao.
Kuchukua ngao ni sawa, hatujakataa wamechukua. Sawa wamechukua, lakini ukiangalia uhalisia ile ni mipango ilifanyika, wala asingechukua asingekalika pale.
Sasa mipango ipi ambayo wewe unasema kwamba imefanyika?
Bro, wale mimi nakwambieje, wasingechukua pale pasingekalika. Kungenuka.
Nataka nijue kwenye mipango hapo.
Mipango ipo. Nafikiri kama walivyocheza mechi ya kwanza na Singida ile, sio wamewekwa goli. Kwa hiyo pale ilikuwa mipango kuanzia kwa marefa, kwa viongozi, mengine tusiseme sana, lakini inajulikana ile mipango.
Ndio. Ndio.
Wasingeshinda ile mechi, wasingechukua ile kombe.
Kwa hiyo una maana kwamba hao marefa hawa na malensmeni walibeti.
Wewe angalia marefa alichokifanya. Hebu uliza sasa hivi kuhusu marefa kabla ligi haijaanza. Na msimu uliopita huu, misimu miwili iliyopita, hujasikia habari za marefa, lakini msimu huu unaokuja, kwa kuwa jamaa anaandaliwa naye kidogo ajitutumue, habari za marefa utazisikia, yani zitakuwa mwinde mwinde, yani huyo huyo alobebwa alochukua ubingwa bila hata offside, goal offside hana.
Ndio. Nani huyo? Sasa mimi nataka kujua kuwa mmejipangaje na uambie watani wako.
Kikosi tunacho bro, katika vikosi vya Tanzania hii mabingwa sisi, hatuna mtu wa kutushinda katika kutuzuia kivyovyote.
Ndio. Kweli?
Kikosi tunacho kizuri.
Tani kajipanga.
Kajipanga wapi? Kaenda Uturuki kutengeneza shepu yule. Uturuki kaambia Uturuki imekaa siku ngapi? Kaenda kutengeneza shepu tu anarudi hapa, wanazuga pira Uturuki, pira gani limepigwa pale? Hebu angalia game nzima tuliocheza nao, wamepiga on target moja off target moja. Utasema kuna game hapo?
Sasa huu mchongo unaosemea ni tatizo la marefa, malensmeni ama tatizo la nini?
Game hamna.
Na kama ni hivyo, sawa, na kama ni hivyo, naomba utoe maoni yako na ushauri juu ya marefa na malensmeni wa Tanzania.
Yaani mimi nasemaje? Kuanzia marefa, Rezmeni, kwanza mimi naanzia kwa TFF wenyewe.
Ndio.
Hiyo kamati ya nani ya marefa na nani wana kamati yao. Ile kamati ikae anze kujitathmini sasa hivi, msimu haujaanza. Ila leo unaanza ligi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachoomba hao marefa marezmeni wakae wachezeshe mchezo wa haki. So wanachezesha kwa ajili ya mipango. Hiyo si hatutaki. Msimu huu ndio ile anasemaga mtu refa atakuja kufa uwanjani, ndio haya yanatokea. Mtu atacheza mpira dakika 90 nini kwa jasho na damu, kivumbi na jasho, hapo wenyewe anakuja kufanya mambo ya
Unaonekana mmejipanga mambo ya kunyunyizia hivi.
hapana, yani sio kunyunyizia wala nini, ila si kikosi tunacho.
Ya.
Kikosi si msimu huu kusema kweli, kwa mbele pale 9 ile namba 9 ile Msonda pale ni mzuri sana, ila bado ile kuelewana na wenzake fresh bado, lakini tuna mtu anaitwa Kunkuni huyo.
Bado.
Huyo mtu anafunga akiwa kwenye benchi, hujaishi.
Sasa hapa Mayele hayupo mzee, yaani hapa ni kama chai bila mkate.
Hapana. No Mayele, no problem.
Mlikuwa mnamtegemea huyo.
Mayele tumemtegemea, lakini ukiangalia Mayele magoli aliyofunga ni kweli ametubeba, lakini Mayele ni mtu muhimu sana, ila hatuko naye, lakini atakuja wengine waliokuwa bora zaidi na muhimu zaidi kuliko yeye.
Basi
Huyo Mzinze huyo namuona sasa hivi anaacha mashuti.
ndio.
Mashuti amesoma ile.
Basi asante sana. Mtizame pale mtani, mwambie jipange.
Mtani jipange msimu huu, usitegemee marefa wala mbeleko wala nini. Yaani msimu huu tutakupiga nje ndani.
Ah!
Ala, sema tu.
Hatari sana. Kuna Onana.
Onana juzi keke yule mtoto yule yao yule otola yao.
Ah.
Anamjua mwenyewe, anamjua. Kafanya nini? Wamemweka yule, sijui wamemweka nani. Hakuna cha Baleke wala cha mamake Baleke. Wote pale hakuna hata mmoja alofurukuta. Nani alofurukuta pale?
Hakuna.
Hakuna alopiga hata on target zaidi ya ile chama alopiga Diarra kalipoza tu hapa shaka alieka chini akaondoka. Hakuna mchezo mzima.
Basi shukrani sana. Tizama wadau waambie kwamba Nia TV imeitika.
Kwa kweli wadau naambia wachezo wapenzi wa mchezo wa soka hii imeitika.
Nia TV imeitika. Asante sana, tuko pamoja sana kinyamwezi zaidi bwana. Asante sana. Kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Jangwani hapa kwenye tawi ama kwenye shina lenyewe wanaotokea watamu wa soka ambao wanatokea Young Africans, vijana wa Tanzania hao ni hatari. Asante sana, tuko pamoja.